بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس ولا تكلفوهم ما يغلبهم فإن كلفتموهم فأعينوهم. متفق عليه. Hadithi hii inakuja kuwahimiza Waislamu kuishi kwa wema na kuwatendea wema wafanyakazi wao, watumishi wao. Hadithi amepokea Abu Dharri, moja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Dharr, Mtume wa Allah amesema, wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, wafanyakazi wenu, watumishi wenu ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah tabaraka wa taala amewajalia hao wafanyakazi wenu kuwa chini ya milki yenu, kuwa chini ya mikono yenu. Sawa, ai a'takumullahu alqudra, Allah amekupeni uwezo, sawa, na mamlaka juu yao hao watumishi, mkiwaamrisha katika kuwafanyia kazi zenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yeyote ambaye atakuwa na mtumishi ndugu yake yeyote katika wafanyakazi, yote atakayekuwa na mfanyakazi ambaye yuko chini ya milki yake, chini ya mikono yake, falyut'imhu mimma yaakulu, basi amlishe katika vile anavyokula. Waliyulbisuhu mimma yalbasu, na vile vile aweze kumvisha katika yale anayoyavaa, na kusudiwa mavazi hapa. Wala tukallifuhum, wala msiwalazimishe, msiwape kazi nzito, kazi zenye kuwashinda uwezo wa kufanya, kazi zenye kuwashinda nguvu. Fa in kallaftumuhum, na mtakapowapatia kazi nzito, kazi zenye kuwashinda nguvu, faa'inuhum, basi muwasaidie katika hizo kazi, muwasaidie kufanya hizo kazi. Hadithi hii inakuja kuhimiza Waislamu kuishi kwa wema na kuwatendea wema wafanyakazi wao. Maana ya hadithi hii inafahamika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa wafanyakazi ni ndugu zetu, ima ni ndugu zenu. Undugu hapa unaokusudiwa, inawezekana mtumishi wako akawa ni Muislamu. Basi ikiwa ni Muislamu, undugu wenu unaokusudiwa hapa ni undugu wa Uislamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote, Waislamu wote ni wandugu. Kwa hiyo ikiwa na mfanyakazi mtumishi wako ambaye ni Muislamu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikukumbusha ujue kuwa huyo ni ndugu yako, ni lazima kuweza kumtendea wema na kuishi naye kwa wema. Kisha wa inkanu, na vile vile ikiwa huu mtumishi mfanyakazi wako sio Muislamu, fa innahum ikhwanun fil insaniya faqat, basi tambua kuwa ni ndugu yako pia katika ubinadamu. Sawa, ni ndugu yako katika ubinadamu. Kwa hiyo yote ambaye atakayekuwa na mfanyakazi, mtumishi ambaye anammiliki, anayemfanyia kazi, anayemhudumia kazi sehemu yote, kazini, nyumbani, basi ajitahidi aishi naye kwa wema kama anavyoishi na ndugu yake, kama gisi unavyo ishi na ndugu zako wa damu ambao mlizaliwa pamoja, basi jitahidi pia uishi na mfanyakazi wako, mtumishi wako kwa wema. Jitahidi utakapokula pia umlishe, sawa, tena umpatie chakula kizuri, hapana kumpatia chakula kibaya. Uislamu ima hadithi imependekeza katika kile chakula chenye wewe utakula ndo na yeye umpe, sawa, ila sio lazima akule katika kile kile chakula chenye utakula, hapana. Kama kitu alivyofasiria wanazuoni, unaweza ukawa na chakula chako wewe kama vile tajiri wake kizuri, lakini pia na yeye akawa na chakula chake haswa, lakini kizuri pia ambacho na wewe mwenyewe unaweza ukakila, lakini akikula katika kile kile chakula ambacho na wewe unakula ni bora na ni aula, kama gisi hadithi ilikuja kupendekeza hili jambo. Na vile vile mavazi, utakapovaa vizuri pia na yeye umvike. Sio maana paka katika hadithi haijamaanisha kuwa ni lazima yale yale yenye utavaa na yeye avae hivyo hivyo, hapana, lakini na yeye avae pia mavazi mazuri. Usiridhike kumwona anavaa mavazi ya kuchanika, mavazi ya kupauka, na una uwezo wa kumpa mavazi mazuri, hapana. Mvike pindi utakapovaa, na ukimvika mfano wa yale unayavaa ni aula, ni bora zaidi, na unapata thawabu zaidi. Kwa hiyo chakula mtakachokila, sawa, mjitahidi na wenyewe muwalishe hicho hicho chakula, lakini si lazima ikiwa utamjalia chakula chake hasa yeye kama vile mtumishi, lakini kikawa pia ni kizuri ambacho hakina kasoro, ambacho mwenyewe unaweza ukakila na watoto wako wanaweza wakakila, si mbaya. Lakini hadithi ilikuja kupendekeza Waislamu katika kile chakula ambacho nyinyi mnakula hicho ndo chenye na wenyewe wafanye nini, muwapatie na wenyewe wakule kwa hicho hicho chakula. Na mavazi mtakaoyavaa nyinyi mazuri yenye kupendeza, na wenyewe pia muwapendezeshe, sawa. Alafu msiwalazimishe kazi ambazo hawana uwezo wa kuzifanya. Unampatia mtu kazi nzito, kazi ambayo wewe mwenyewe huna uwezo wa kuifanya, unampatia mtoto wa mwenzako, si vizuri. Uislamu umetukataza hili jambo. Msiwape kazi zenye kuwazidi uwezo wa wafanyakazi wenu, na ikiwa mtawapatia hizo kazi ambazo ni nzito Ni ngumu kwao, basi muwasaidie katika kuzitekeleza hizo kazi, msaidie katika kuifanya hiyo kazi hadi mtakapomaliza naye. Hivi ndivyo Uislamu ulikuja kuwahimiza Waislamu waweze kuwatendea wema wafanyakazi wao, wale wenye kuwahudumia katika majumba yao ima makazini kwao. Kwa hiyo tujitahidi haya tunayoyasoma, malengo makubwa ya mimi kurekodi na kusajili hii sauti ni ili wewe mwenye kunisikiliza, tujitahidi sote kwa ujumla tuyafanyie kazi haya maneno matukufu kutoka katika kinywa tahara cha mtume wetu na mwalimu wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Naam, katika faida ambazo tunazifaidika katika hadithi hii, Uislamu unakuja kutuhimiza na kutufunza kitu cha kuwa na tabia ya upole wal ukhuwa na kujenga undugu. Hadithi imetuambia kuwa wafanyakazi wetu ni ndugu zetu, sawa na Qur'ani imekuja kuwahimiza. Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni wandugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi tengenezeni undugu wenu. Basi na ikiwa sio Muislamu mfanyakazi wako, madam ni binadamu mwenzako, mnachangia ubinadamu, pia umelazimika kuweza kumfanyia nini? Kumfanyia wema. Faida ya pili, Uislamu umekuja kuwahimiza watu kuweza kuwafanyia wema wale ambao wako chini ya milki yao, wafanyakazi wenu, watoto zenu, wadogo zenu, wote ambao wako chini ya milki yako. Uislamu umekulazimisha kuhimiza kuweza kuwafanyia wema na kuto kuwafanyia kibri. Sio hadithi tu ndio imehimiza watu, sio mtume peke yake ndio alihimiza watu kuwafanyia wema wafanyakazi. Hapana, hata Qur'ani haikubaki nyuma, ilikuja pia kuhimiza hili jambo. Ukifungua Suratun Nisa aya 36, katika aya ndefu Allah anasema waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe, msimchange na chochote. Sawa, yani msimwabudu Allah na chochote ima na yeyote katika kumwabudu. Sawa, mumwabudu peke yake bila kumchanga na kumshirikisha na yeyote ima chochote. Allah akasema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendeeni wema. Allah ameambatanisha ibada yake na kuwatendea wazazi wema. Kwa hiyo maana yake ikiwa utatenda ibada moja katika hizi ibada alafu kadharau na ukaacha kufanya nyingine katika hizi ambazo Allah tabaraka wa taala ameambatanisha ibada ya kumwabudu bila kumshirikisha na ibada ya kuwatendea wema wazazi wako. Yaani ikiwa Muislamu utatosheka na kumwabudu Allah lakini huku ukiendelea kuto na tabia kuto kuwatendea wema wazazi wako, ibada ya kumwabudu Allah haitokunufaisha chochote. Yaani ili ibada yako ya kumwabudu Allah ikunufaishe, lazima uambatanishe ibada hii na kuwatendea wema wazazi wako wawili. Sawa, Uislamu ulikuja kuhimiza hilo jambo. Wabidhil qurba, na vile vile Uislamu umekuja kuhimiza watu kuwafanyia wema ndugu wa karibu, sawa, jamaa wa karibu, waliatama, na vile vile mayatima. Uislamu umekuja kutuhimiza kuweza kuwafanyia wema mayatima. Na yatima anayekusudiwa hapa ni yule ambaye amefisha baba yake na kabla hajafikia umri wa kubaligh. Baligh nadhani inajulikana kwa watoto wa kike ni kuvunja ungo. Yoyote ambaye baba yake atakufa kabla hajavunja ungo ima hajafikia umri wa baligh, hundo yatima kama gisi Uislamu inazungumza, yule atakayemfisha baba sio mama. Alafu waljari junubi waliyatama walmasakin, na vile vile Uislamu ulikuja kutuhimiza kuwafanyia wema wa maskini. Waljari junubi, sawa, na vile vile jirani wa karibu, majirani wa karibu na majirani wa mbali pia Uislamu umetuhimiza kuwafanyia wema. Na rafiki wa ubavuni, rafiki zako wa karibu, Uislamu umekuhimiza kuwafanyia wema. Na wapita njia, wasafiri, Uislamu umekuhimiza kuweza kuwafanyia wema. Na waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, hapa ni wafanyakazi. Waljari dhil qurba waljari aljunub wasahibi biljambi wa bani sabili wama malakat aymanukum, na wale ambao waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, wanakusudiwa hapa wafanyakazi, watumishi wenu, pia mmelazimishwa kuwafanyia wema hawa. Allah kamalizia akasema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika ya Allah tabaraka wa taala hawapendi wenye kiburi, wenye kujifakharisha, Allah hawapendi. Kwa hiyo tujitahidi, tutosheke na haya haki za kuwatendea wema wale ambao wako chini ya milki yetu, wafanyakazi, watumishi wetu. Qur'ani imezungumzia, hadithi za Mtume zimezungumzia sana, maulama wamelizungumzia hili, masahaba walizungumzia hili, lakini tutosheke na hii hadithi moja kwa leo insha Allah. Allah akituwafikisha tutaendelea kwa tunapeana faida moja moja insha Allah, yale ambayo yanahusiana na dini yetu. Mungu Allah tabaraka wa taala tunufaishe katika yale tuliyoyasikia na tujalie tuwe na uwepesi na uwezo wa kuweza kuyafanyia kazi na atupe ilmu yenye manfaa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.